Kuna hizi video za Macvoice, msanii kutoka Next Level Music chini ya Vanny Boy Rayvanny, zinasambaa mtandaoni zikimwonyesha akiwa anapiga show katika mazingira ambayo hizi show anaziita chaka tu chaka. Na Kerima Story nimeona amezishare kwenye page yake ya Instagram, na nilikuwa napitia comments, watu wengi sana wanamuonea huruma Macvoice kwamba kwa level ya Rayvanny na lebo ambavyo aliintroduce, kwa maana ya Next Level Music, hawakutarajia labda kumuona Macvoice akifanya show hizi za chaka to chaka kwa namna ya brand ya Rayvanny, lakini pia namna ambavyo aliintroduce Next Level Music, wengi hawakutarajia pengine kumuona Macvoice akipiga show katika mazingira kama haya. Ni Chato, nilikuwa naangalia pia location hapa, ndiko ambako hii show ilikuwa inafanyika na imewagusa watu wengi kiukweli. Wapo ambao wanasema ni bora dogo ajipambanie mwenyewe, kama Rayvanny kashindwa kumsogeza sehemu, basi bora dogo aokote hizo hela ndogo ndogo za chaka tu chaka akapata maisha endelee, au sio? Kumbuka pia Rich Mavoko mwaka jana alitrend pia baada ya video zake zinazomuonyesha akiwa anapiga show sehemu ambayo hakuna hata jukwaa, na wengi wakasema hizi show zina hela, watu wanalipwa hela nyingi. Mavoko alikuwa migodini huko nafikiri kwenye moja ya mikoa kama sio Geita, kitu kama hicho. Kwa hiyo yalikuwa maneno mengi sana alizungumzwa. So imekuwa ni mara nyingine tena msanii ambaye yupo katika record label ya msanii mkubwa anaonekana akifanya show katika mazingira ambayo wengi wanaona no, it's not good kwake yeye, lakini pia kwa brand yake na Rayvanny ambavyo alikuwa amemintroduce kwenye jamii ya muziki, haikufaa pengine kwenda kufanya show katika mazingira kama haya. I don't know hali ya Macvoice sasa hivi na Rayvanny, kwa sababu humuoni tena akifanya vizuri kama wasanii wengine, kwa maana ya kuwepo kwenye rotation ngoma zake na vitu vingine, lakini pia kuja na project kubwa ambazo zinawekewa promotion kubwa, humuoni labda Rayvanny akimpush tena Macvoice kihivyo. Nadhani wengi mtakubaliana na mimi kwamba kama amepotea kwenye game hivi. So sijui hali ikoje na Rayvanny, labda anaweza akaja kusema kitu baada ya kuona hizi clip ama vinginevyo. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo ni mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.